Hakuna mtu ataenda motoni kwa sababu ya kuvaa suruali. Hakuna. Usitishwe mzigo wa uongo. Hakuna. Hakuna mtu ataenda motoni kwa sababu ya kuvaa suruali. Hakuna andiko linasema hicho. Ni mawazo ya watu ambayo mtu anaamua kuhubiri ambacho yeye anajisikia kusema.
Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akihubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Sikiliza, maandiko yameanza kutoa laana juu ya wale watumishi au juu ya wale watu ambao wanaipotosha kweli ya Mungu, kama vile kitabu cha Warumi kinavyozungumza ile sura ya kwanza. Nao waliubadili utukufu wa Mungu, wakakubadili, wakaufananisha na kiumbe, wakakifanya kawa sanamu, nao wakakiabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi leo wameacha kumwabudu Mungu, wanaabudu watu, na watu wanawadanganya na kuhakikishia kwamba utafikiri wametengeneza mbingu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tena, maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, isingekuwa mtumwa wa Kristo. Kuna namna unatakiwa ubadilishe maisha yako, mtumishi wa Mungu. Haijalishi Mungu amekuvusha, amekufikisha hapo ulipo, lakini kama Mungu amekuita kwa ajili ya kusudi la kuokoa watu, inakupasa uhubiri kwa ajili ya kuokoa watu na si kufanya kusudi ili watu wafurahie kwamba huduma yako ni njema ikemewe dhambi. Nataka nikwambia kwamba kuvaa suruali Biblia imekataa na neno la Mungu alipingiki. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 5 mstari wa 20 ya kwamba ole wao wasemao wema ni uovu na uovu ni wema, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu. Maanake tunaligeuza neno la Mungu na kulifanya kwamba Mungu alikosea kuandika maandiko hayo kupitia vinywa vya watumishi wake, na kama alikosea basi asingeandika. Na huwezi kutupa historia kwamba eti Mungu alikuwa amewaambia wanawake wa kizazi kile. Mungu anazungumza mpaka sasa kwa culture ya Watanzania ya Wakristo au Ukristo, mwanamke ajistiri, avae mavazi ambayo yana kumstiri mwili wake kama ilivyoandikwa kwenye kile kitabu cha Timotheo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke lazima avae mavazi ambayo yatamstiri maungo yake na sio kuyaonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ni kote ni kumkaribisha adui. Kama kanisani kwako unakaribisha watu wa namna kama hiyo, huwezi kuwakemea waachane na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tayari umepandikiza maroho ya Majezebeli katika kanisa lako na unatengeneza roho za uzinzi na uasherati katika madhabahu, na ndio maana una madhabahu zinakuwa dumavu. Watu hawataki kumwabudu Mungu wa kweli. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana, saa ipo na saa yaja wamwabuduo Bwana au Mungu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Hatutaabudu kwa ajili ya skendo zako, hatutaabudu Mungu kwa ajili ya watu ambao wachache ambao wanataka kuipindua kweli ya Mungu. Biblia imeshaweka wazi hapa, kuna watu ambao hawako tayari kwa ajili ya kuiongoza Injili. Wengine wanahubiri Injili kwa haki, wengine wanahubiri kwa ajili ya kujipatia faida, na wengi wahubiri wa sasa wanahubiri kwa ajili ya kujitengenezea faida, wala si kwa ajili ya kuokoa roho za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza, Biblia inasema hivi, hata kama angekuwa ni malaika amekuja kuibadilisha ile Injili au ni mwanadamu, na alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachopaswa ni kutii na kuifuata Injili ya Kristo inavyosema. Biblia inasema hivi, mstari wa 11, kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyohubiria nawajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikupokea kwa wanadamu, sikufundishwa na wanadamu, bali ufunuo wa Yesu Kristo. Mambo yale ambayo Kristo yameandika mahali hapa kwa vinywa au kwa kupitia watumishi wake havikutoka ndani yao, kama jinsi wewe ambavyo unazungumza kitoke ndani yako kwamba hakuna atakayeingia motoni, manake wavae suruali. Hiyo ni ya kwako, umejitengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo badilisha mtazamo wako, badilisha. Kama ni fedha umeshapata, kama ni mali umeshapata, badilika, mtumishi wa Mungu. Bado Mungu anakupenda, bado Mungu anakuhitaji. Hayo sio mahubiri ya kuhubiri kanisani kwamba wanawake wavae jinsi wanajisikia. Hiyo sio danguro, hiyo ni kanisa. Na mahali ambapo Mungu anaabudiwa ni mahali patakatifu, na Biblia inasema mtakuwa watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Sasa tutamwabuduje Mungu ikiwa sisi hatuna utakatifu ndani yetu? Ni Mungu yupi anaabudiwa katika madhabahu yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 12 anasema, wa 13, maana mmesikia habari za mwenendo wangu wa zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi nikaliharibu.
Paulo anajaribu kuwaambia Wagalatia kwamba juu ya yale mambo ambayo aliwahi kuyatenda, lakini tangu alipozaliwa upya katika Kristo Yesu alifanya mabadiliko ndani yake. Maanake tunatakiwa kuwa na mabadiliko wakati tumempokea Yesu Kristo. Jinsi gani tutakavyoenenda baada ya kumpokea Yesu Kristo, jinsi gani tutakavyozungumza kama baada ya kumpokea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema na mwenendo wenu uenende kama ipasayo Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake kama ulikuwa hujaokoka, mabadiliko lazima yabadilike ndani yako baada ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tusidanganywe na injili za hao watu ambao wako kwa ajili ya kujipatia faida. Na kuambia kwamba roho za watu ni muhimu na ni bora kuliko wingi wa mali na fedha ambazo unazimiliki. Magari, majumba haya ni ya kitambo, yanaisha. Lakini nataka nikwambia kwamba okoa roho za watu kama Mungu anavyotuma. Na hakuna kusudi lingine ambalo Mungu ameitia wanadamu zaidi ya watu wamuokoke na kumjua Mungu, wamtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuache propaganda za kuwadanganya watu. Baraka zipo na Mungu ameahidi kutubariki, lakini wito wa Kristo ndani ya mioyo yetu ni watu watubu na kuacha dhambi, wasimame katika njia ya Mungu, wamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo, kwa sababu unataka kuwapendeza wanadamu, hakikisha ujue unamkosa Mungu ndani yako.